Odinga na wale ambao wanamkaribisha Ali Hassan Joho. Unajua, mi naona Ruto akitembea hapa na anasema mimi nashikilia nchi nzima. Juzi nimeona akienda huko Tharaka Nithi akasimamisha wale ambao wako kwa Pentagon yake. Nikaona pale seneta wa Tharaka Nithi anaitwa Kindiki Katore. Nikaona pale mwingine anaitwa Alice Wahome, mwingine anaitwa Rigathi wa Rigathi, mwingine anaitwa Mudavadi Musalia, mwingine anaitwa Moses Wetangula. Kuna mtu wa pwani hapo hata mmoja kweli? Kweli kuna mtu wa pwani hata mmoja hapo kweli? Lakini baba akija hapa anakuja na timu nzima, na kuna wanapwani ndani ndani ndani, akiongozwa na Ali Hassan Joho ambaye ni kijana wa hapa Kwale, ama si baba yake ni hapa Kwale, Kwale hapa. Wangapi wanasema Joho na timu ya baba ndio timu kali? Na nimeona wakisema gharama ya maisha imekuja juu na ni tangu handshake kati ya baba na Uhuru. Handshake ya baba na Uhuru imeleta amani ama haijaleta? Imesitisha corruption ama haijasitisha? Unajua Ruto alikuwa pale akapewa Ministry ya Agriculture, akaweka pale mtu anaitwa Bett, wakaiba mahindi, wakaiba mchele, wakaiba fertilizer, wakaweka sukari ya bei chini, wakaleta ndani, hata kambi yetu ya Ramisi hapa ikaanguka. Ruto ni mwizi ama si mwizi? Sasa wewe Ruto na Musalia hamwezi kusimama kuongelea mambo ya uchumi ya nchi ya Kenya kwa sababu uchumi ya Kenya imefifia ndani ya mkono ya Mheshimiwa Ruto, ama si hivyo? Mwizi mkubwa zaidi Kenya hii ni nani? Mfisadi mkubwa zaidi Kenya hii ni nani? Alafu wanaongelea mambo ya deni ya nchi, ile public debt. Na sisi tukiwa pale bunge, mimi ndio sasa mwenyekiti wa finance pale bunge. Tukiwa pale bunge, yule ambaye alileta mswada ya kuongeza deni ya Kenya alikuwa ni mmoja anaitwa Duale, ndiye aliyeleta mswada pale ya kuongeza deni juu. Yeye anaweza simama kusema ati deni iko juu, ati baba ndiye amefanya deni kwetu. Baba ako ndani ya serikali? Kuna minister wa baba kwa serikali? Si ule ndio ako ndani ya serikali? Muongo ama si muongo? Mfisadi ama si mfisadi? Nyinyi watu wa Kinango mnaweza toshea ndani ya wilbaro? Mnaweza toshea ndani ya wilbaro? Asanteni sana, nione mkono tena ya baba.